Mshambuliaji Jonathan Sowah kwamba ndiye ambaye mchezaji wa kutisha sana katika timu hiyo, kwa maana ya timu ya Medeama. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao pia nao wamejipambanua kwamba si wachezaji ambao unaweza ukawabeza ndani ya Medeama. Miongoni mwa wachezaji ambao nao ni wa kuchungwa sana, kumbuka kwamba walivyocheza na CR Belouizdad, kuna wachezaji ambao walionyesha makali yao, walionyesha ubora wao. Kwa hiyo Yanga nao wanatakiwa kwenda kuwaangalia sana wachezaji hao ambao waliipa shida sana CR Belouizdad katika mchezo ambao Medeama walikuwa wanacheza kwa maana ya nyumbani. Wachezaji hao ni kama kuna jamaa anaitwa Lomotey ambaye alifunga goli la mapema dakika ya kipindi cha kwanza, dakika 45, lakini kuna Mamudu Kamaradini ambaye alifunga dakika za 90, yani dakika 90 zile dakika 4 ziliongezwa ndipo ambapo wao wakapata goli. Kwa hiyo sio watu wa kuwachukulia poa katika mashindano hayo. Ni kitu ambacho ni kuona kama kuna umuhimu wa kuwazingatia, hasa jinsi ambavyo pia wanacheza na mambo mengine kama hayo. Ligi ya mabingwa barani Afrika kundi D likizikutanisha kwa maana ndani ya kundi hilo Yanga, National Al Ahly, wakiwepo CR Belouizdad, lakini pia Medeama, ambazo ndizo zinaliunda kundi D na zinatakiwa timu mbili tu zielekee hatua ya robo fainali. Mpaka dakika hii utakuwa unafahamu kinachoendelea ndani ya kundi hilo, Yanga wakiwa na pointi 1 tu katika michezo miwili, huku National Al Ahly wakiwa na pointi 4, wakishinda mchezo wao kwao wa awali dhidi ya Medeama, lakini wakitoka suluhu ya kufungana goli 1-1 na Yanga. Lakini kwa upande wa CR Belouizdad wao nao wakiwa na pointi 3, wakishinda Yanga kwa maana mchezo wa kwanza ambao Yanga walienda ugenini wakafungwa kwa goli 3-0, na Belouizdad wakichukua pointi 3 muhimu, lakini wakaja wakapigwa ugenini Belouizdad, maana yake waliifuata Medeama kwao wakala goli 2-1, na hiyo Medeama ndo ambaye anaenda kukutana na wananchi katika dimba la Baba Yara huko nchini Ghana, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga wakitupa karata yao muhimu sana katika mchezo huo, na kukiwa na mambo kadha wa kadha ambayo Yanga wanatakiwa kwenda kuyafahamu. Kwanza ni urejeo wa mchezaji wao hatari kwa maana ya timu ya Medeama, mchezaji ambaye alikuwa hayupo kwenye michezo iliyopita kutokana na kuwa na kadi za njano na kutokuruhusiwa sasa kuingia katika michezo kadha wa kadha kucheza. Amerudi kwenye kikosi ambaye ndiye anaongoza kwenye ufungaji kwanza kwenye ligi ya Ghana. Huyu jamaa anaitwa Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni mshambuliaji ambaye mpaka dakika hii kwenye ligi ya Ghana ambayo inaongozwa na wachezaji wengine kwa ufungaji kwenye timu zingine, lakini yeye akiwa miongoni mwa wachezaji watano ambao wametupia goli nyingi katika ligi hiyo. Ligi ya Ghana imefika michezo 11 na Jonathan Sowah yeye ametupia magoli 4 kunako ligi hiyo ya Ghana. Na Medeama wenyewe kama timu katika timu 18 ambazo zipo kwenye ligi hiyo ya Ghana, yenyewe ipo kwa nafasi ya tano. Nafasi ya tano ikiwa na pointi 16. Medeama ikiwa na pointi 16. Timu ambayo iko katika ligi ya mabingwa, lakini kwenye ligi yao imekuwa na mwendelezo mbaya. Kabla ya michezo hii ya ligi ya mabingwa ilikuwa imekutana na Asante Kotoko. Asante Kotoko wakaibuka na ushindi wa goli 1 kwenye ligi. Utaanza kujua kwamba Medeama kwenye upande wa ligi hawana mwenendo mzuri, lakini pia alikutana na timu nyingine pia ambapo walikuwa wamefungwa. Kwa hiyo michezo miwili mfululizo ya ligi walikuwa wamepoteza, lakini kwenye ligi ya mabingwa wakakutana na National Ahly wakafungwa goli 3. Mchezo unaofuata wakacheza na CR Belouizdad ambao waliofunga Yanga, wakaibuka na ushindi wa magoli 2-1. Nakumbuka CR Belouizdad ndo ambao walikuwa wa kwanza kufunga dakika ya 39, wao dakika ya 45 kabla ya mapumziko wakasawazisha, na baadaye wakaja kumaliza shughuli dakika za mwisho kabisa, za lala salama, dakika 90 zile za mwisho, Medeama wakaja kufunga goli la pili. Kwa hiyo mchezaji ambaye ni hatari ndani ya Medeama na alikuwa hakuwepo katika michezo yote hiyo miwili, kwa maana alivyocheza na Al Ahly walivyocheza hakuwepo, lakini pia alivyocheza na CR Belouizdad wakishinda hakuwepo, na huyu ndo mchezaji hatari sana kwa sababu ndiye ambaye pia anaongoza kwa magoli katika ligi hiyo akiwa na magoli 4, na michezo aliyocheza ni michezo 8. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni mchezaji hatari. Angekuwa amecheza michezo 11 yote pengine angekuwa na magoli pengine zaidi ya hayo, lakini kacheza michezo 8, ana magoli 4 kwenye ligi. Lakini hapo hapo tukizungumzia kuhusiana na Medeama, ni moja kati ya timu ambayo haijafanya vizuri kwenye ligi, ikicheza michezo 11, imeshinda michezo 5 na imesuluhu moja na imefungwa michezo 5. Kwa timu ambayo ipo kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa wastani huu maana yake kwamba ina asilimia 45 ya matokeo yake, ya ubora wa matokeo yake. Sasa tunapoona kwa matokeo haya kwenye ligi ya Ghana ikiwa na nafasi ya 5, maana yake kama itaingia kwenye mfumo mzuri wa Yanga, basi inaweza kujikuta nayo inakula goli 5 Medeama. Inawezekana ikaondoka na kiganja, kwa sababu Yanga tumeiona katika michezo miwili iliyopita, ukiachana michezo ya ligi, lakini michezo miwili iliyopita ya ligi ya mabingwa wameweza kuwasumbua Medeama, wameweza kuwasumbua CR Belouizdad, ingawaje CR Belouizdad waliwawini kwenye kutafuta zile counter attack ambazo zilisababisha wakaweza kupata magoli hayo matatu kwa makosa ya ulinzi na viungo na kukaba zile space. Lakini kwa mpira ambao ulipigwa uwanjani, Yanga walikuwa bora na walishindwa kuscore. Kama Yanga angekuwa ametangulia kufunga magoli mapema, pengine angewafunga goli nyingi sana CR Belouizdad, lakini walivyofungwa itabidi kubadilisha mfumo waliotanguliwa, itabidi mambo mengi yakae tofauti. Kwa Yanga wakaruhusu kupigwa goli 3-0 katika dimba la ugenini, kitu ambacho kilikuwa ni cha kustua kidogo, kwa sababu ndio ulikuwa mwanzo wa mashindano hayo. Lakini kwa Medeama ambao ndani ya mwenendo wa ligi ya Ghana hawana mwenendo mzuri, wako katika nafasi ya 5, pointi 16, michezo 11, michezo mitano wakiwa wamefunga, wameshinda michezo mitano wamekuwa wamefungwa, mchezo mmoja wakiwa wamesuluhu. Ni moja kati ya timu ambazo naamini kabisa kama wataingia kwenye mfumo wa Yanga wanaweza kupasuka goli nyingi sana. Labda nikwambie kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani ya timu ya Medeama. Lakini kabla sijakwambia kuhusiana na wachezaji, nikwambie Medeama wakati wanacheza na CR Belouizdad, wao walimiliki mpira kwa asilimia 60 kwa 40 za CR Belouizdad. Unaweza kuona nao sio timu ya kubeza kwenye sehemu ya umiliki wa mpira. Kwenye ushambuliaji wao walipiga mashuti 18. Wakati CR Belouizdad wao wakipiga mashuti 6 tu. Mashuti ambayo yalikuwa malenga lango yalikuwa ni mashuti 5 ya Medeama wakiwa nyumbani, Lakini mashuti matatu ambayo lenga lango ni mashuti matatu tu ambayo yalitoka upande wa CR Belouizdad. Kwa hiyo unapoiona hiyo namna ya umilikaji wa mpira unaweza kuona kama ni timu ambayo iko sawa sawa, lakini shida ni kwamba kwenye ligi ipo katika nafasi ya 5, lakini ikiwa na inachechemea kwa pointi 16, tofauti kwa pointi 8 na timu ambayo inaongoza ikiwa na pointi 24. Kwa hiyo hiyo ndo Medeama ambayo itaenda kukutana na wananchi katika dimba la Baba Yara pale Ghana, kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri kabisa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na ikiwa na pointi zake 3, ikiwa na pointi 3, Yanga ikiwa na pointi 1, National Ahly pointi 4, na ukija kwa upande wa CR Belouizdad ikiwa na pointi 3 pia. Yanga pekee ndo ina pointi 1. Kwa hiyo Yanga kama ataweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo itaziweka katika nafasi nzuri ambapo sasa watakuwa angalau mafuta na maji vinatengana, watakuwa nakimbizana kwa ukaribu zaidi na National Ahly kuhakikisha kwamba wanaenda kutengeneza sasa nafasi ya kuingia kwenye hatua ya ligi ya mabingwa, kwa maana ya kuingia kwenye hatua ya robo finali. Sasa nilimzungumzia mshambuliaji Jonathan Sowah kwamba ndiye ambaye mchezaji wa kutisha sana katika timu hiyo, kwa maana ya timu ya Medeama. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao pia nao wamejipambanua kwamba si wachezaji ambao unaweza ukawabeza ndani ya Medeama. Miongoni mwa wachezaji ambao nao ni wa kuchungwa sana, kumbuka kwamba walivyocheza na CR Belouizdad, kuna wachezaji ambao walionyesha makali yao, walionyesha ubora wao. Kwa hiyo Yanga nao wanatakiwa kwenda kuwaangalia sana wachezaji hao ambao waliipa shida sana CR Belouizdad katika mchezo ambao Medeama walikuwa wanacheza kwa maana ya nyumbani. Wachezaji hao ni kama kuna jamaa anaitwa Lomotey ambaye alifunga goli la mapema dakika ya kipindi cha kwanza, dakika 45, lakini kuna Mamudu Kamaradini ambaye alifunga dakika za 90, yani dakika 90 zile dakika 4 ziliongezwa ndipo ambapo wao wakapata goli. Kwa hiyo sio watu wa kuwachukulia poa katika mashindano hayo. Ni kitu ambacho ni kuona kama kuna umuhimu wa kuwazingatia, hasa jinsi ambavyo pia wanacheza na mambo mengine kama hayo. Anaitwa Daniel Lomotey. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao nao wa kuchungwa zaidi. Kuna mshambuliaji anaitwa Joshua Aglemang, naye ni mchezaji wa kuchungwa. Lakini kama haitoshi kuna baadhi ya wachezaji ambao pia ni wa kuchungwa zaidi, kama yupo pia ukiachana na Joshua Aglemang pale ni miongoni mwa wachezaji ambao pia ni wa kuchungwa sana kutoka pale Medeama. Huyu ni mshambuliaji. Lakini kama haitoshi, ukiangalia kikosi cha Medeama na CR Belouizdad, basi utaanza kujua jinsi ambavyo kilikuwa kimepangwa. Kwenye ulinzi kwa upande wa kulia alikuwepo Kwado Omok, huyu mchezaji wa kimataifa wa Ghana, raia wapo hapo Ghana, akicheza nafasi ya kulia. Kushoto na alikuwepo Mamudu ambaye alifunga hilo goli, manake ni kwamba alienda kupanda na kwenda kushambulia. Mamudu Karamadin upande wa kulia, beki ya kulia hiyo, beki ya kushoto. Okay, lakini pia Kwa walinzi kuna Abdullahi, kwa upande wa walinzi kuna Abdullahi, anaitwa Nurudin Abdulhai, hiyo ni beki ya kati ndani ya Medeama. Lakini pia yupo pia anaitwa Emmanuel Kojoe, ni beki wa kati. Sasa ukiangalia kwa upande wa viungo, wakabaji na washambuliaji, hapo tunakutana na Manuel Mantei, unakutana na huyo pia unakutana na Baba Abdullahi Musa, Baba Abdullahi Musa, viungo hao. Pia unaenda kukutana katika nafasi hiyo hiyo ya kiungo, unakutana na Jean Vita Aurega. Hao ni watu ambao ndo wapishi wa pale katikati kuhakikisha kwamba washambuliaji wanapata urahisi. Na ukizungumzia kuhusiana na kwa maana asilimia 60 kwa 40, hawa ndo ambao sasa walikuwa wanaweza kuichezesha timu. Lakini winga ya kushoto Daniel Lomotey, ambaye utakuwa unafahamu kwamba naye aliweka mpira kimiani kwenye mchezo huo ambao Medeama waliibuka na ushindi dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo sio mtu wa kumchukulia poa, ni mtu ambaye Yanga pia wanatakiwa kwenda kuangalia sana, kuona kama ni mtu wa kuchungwa ile mbaya. Kwa hiyo Yanga wakati huenda kupambana na timu ya Medeama, lakini pia wakaenda kumwangalia Agremag, huyu miongoni mwa wachezaji ambao nao walikuwepo kwenye kikosi hicho cha Medeama. Huyo ni mshambuliaji Joshua Agremang, naye ni wa kumwangalia kwa sababu nafasi ya ushambuliaji anaweza kukuadhibu wakati wowote. Lakini pia kuna mchezaji anaitwa Derrick Fojo. Hiki ni kikosi ambacho kiliadhibu Medeama. Lakini mtu ambaye nimekuambia Jonathan, yeye hakuwepo hapo, hakuwepo kwenye hicho kikosi, na huyo ndo mchezaji hatari hasa kwenye ligi ya Ghana, ambaye mpaka dakika hii ndo mchezaji ambaye katupia magoli mengi sana, nyuma ya wachezaji ambao wanaongoza ligi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye upande wa Yanga unatakiwa kwenda kumchunga kuhakikisha kwamba haleti madhara kwenye kikosi hicho. Naamini Yanga katika mchezo dhidi ya Medeama ugenini, endapo kama wataenda kushinda, basi itaenda kuwapa sasa picha nzima ya kwenda kuingia kwenye hatua ya robo finali. Endapo kama akitoka suluhu, manake atajiwekea katika wakati mgumu sana, kwa sababu pia nafasi ya kujichotea pointi za ugenini ni pointi ambazo sasa itasaidia kwa yale matokeo ambayo yalikuwa magumu kwa upande wa hapa nyumbani, kwa maana walivyotoka na timu National Ahli kutoka suluhu ya kufungana 1-1, kufungwa na timu ya CR Belouizdad ugenini, ni kitu ambacho kama wataenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Medeama ugenini, manake pia watakuwa na nafasi nzuri ya kupata matokeo mazuri watakapokuwa wamerudi kurudiana naye katika dimba la Mkapa dhidi ya Medeama, lakini CR Belouizdad. Lakini pia wakati wakiwafuata National Ahli uko Misri, watakuwa unajua hata kama tukipoteza lakini tumeshavuna kile ambacho kinatakiwa kuvunwa mapema sana. Kwa hiyo ni mchezo wa ligi ya mabingwa, Yanga wakienda kutupa karata yao muhimu dhidi ya CR Belouizdad. Kuna kitu ambacho Yanga wanakitaka kwenye mchezo huo, na ukizingatia kwamba Medeama ni timu ambayo iko katika nafasi ya 5 katika ligi ya Ghana. Inawezekana kwa hapa pengine ukailevel, ukifananisha labda na Singida Fountain Gate FC, kwamba pengine ndo uwezo wao kama wao, lakini itakutisha pia timu hiyo ukifananisha, ukichukulia kama ni timu ambayo imefunga CR Belouizdad ikiwa nyumbani, ina maana kwamba uwanja pia wa Baba Yara pia sio uwanja mwepesi, kwamba unaweza kwenda kujichukulia pointi kirahisi rahisi. Kwa hiyo kuna ugumu ambao upo. Kwa hiyo Ni kitu ambacho Yanga anatakiwa kwenda kukiangalia zaidi unapokutana na hii timu. Mimi naitwa Lugano Iza, tusubiri kesho nini ambacho kitatokea katika dimba la Baba Yara. Yanga ukienda kutupa kata yao muhimu sana, na Yanga ameshafika mapema kwa ajili ya maandalizi, kuzoea mazingira, uwanja na vitu kama hivyo, ili kukabiliana na hali yoyote ya kimazingira ambayo itakuwepo pale Ghana. Lakini niseme tu kwa uwezo na ubora ambao Yanga ameonyesha katika michezo iliyopita, licha ya kwamba walipoteza dhidi ya CR Belouizdad, lakini mchezo ambao Yanga walitoka sare na National Ahli, pia kuna kitu ambacho utaanza kunote kwamba ubora wa Yanga ni mkubwa. Makosa madogo madogo ndio ambayo yalipelekea kuto kupata ushindi katika michezo hiyo ambayo ilipita. Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kuifuatilia Value of Sports. Mimi naitwa Lugano Israel, nikushukuru sana kwa wewe ambaye bado umekuwa sehemu ya kuwa na Value of Sports. Subscribe basi kama huja subscribe, lakini like na comment pia ni sehemu nzuri ya kuwa familia na Value of Sports. Ciao.